God.
Haya ni mambo saba hujui kuhusu Jurassic World Rebirth, movie kubwa zaidi mwaka huu 2025. Namba 1, filamu hii iligharimu dola milioni 180 lakini ikapata zaidi ya milioni 300 kwa wiki moja tu. Namba 2, wakati wa kurekodi huko Thailand, waigizaji na crew walisaidiana na wenyeji kuondoa tani 2.5 za taka za plastiki kwenye fukwe. Namba 3, director Gareth Edwards alitumia kamera za 35 mm ili movie iwe na muonekano kama ile ya mwaka 1993. Namba 4, David Koepp aliandaa Jurassic Park ya kwanza, amerudi tena kuandika hii baada ya miaka 28 kupita. Namba 5, kuna zaidi ya shot 1500 za visual effect, ndiyo nyingi kuliko zote kwenye franchise hii. Namba 6, design za dinosaurs zote zilimalizwa ndani ya wiki 6 tu, ndio production ya haraka zaidi kuwahi kufanyika. Namba 7, walitengeneza Archaelopes mdogo wa inchi 18 tu, lakini wenye motors nyingi ndani kwa movement ya kweli kabisa. Jurassic World Rebirth ipo mbioni kufikisha dola bilioni 1 mwaka huu. Je, tayari umeiangalia? Kama bado, hakikisha unaitazama. Usisahau kucomment ni scene gani imekushangaza zaidi. Mimi ni MELLOMASHE49 and don't forget to like and follow for more.
These dinosaurs were too dangerous for the original park.
Please don't say they're raptors.